Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwani kuna nini? Mbona haya ni mapya mazito mageni? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba bwana QueenDareen pamoja na Isiaka Mtoro ndo hivyo wameshapeana taraka. Na sasa hivi rasmi kabisa tunatangaza kupitia vyombo vya habari vingine na Together Online pia tunawatangazia wanajamii umma kwamba bwana QueenDareen pamoja na Isiaka hawako pamoja tena kama mume na mke. Wamebaki kama wazazi wenza tu. Nadhani hili jamani, wale wanawake wa kwanza wale wanaweza kuwa wamejichukulia point. Wanawake wa kwanza wanaweza kuwa wamejichukulia point kwamba bwana sisi au wanawake wa kwanza wale, sio mimi, sisi hamna, nime hapo hamna, nimekosea. Wale wanawake wa kwanza wale ndo watu wa kuheshimiwa sana, kwa sababu QueenDareen alimkuta Sabra kwenye ndoa yake na sasa hivi Sabra ameachwa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo wanawake wa kwanza wanaweza wakajichukulia ushindi kwamba bwana, mkijifanya kuvamia vamia ndoa zetu kitakachowakuta mtajuta mbeleni. Kwa QueenDareen ameona ya nini kuendelea kukaa kwenye hii ndoa wakati naona kabisa siendani nayo. Kwa hiyo manake QueenDareen akaamua kumwachia Sabra ndoa yake, then yeye amejiengua. QueenDareen anasema hivi, tumsikilize hapa QueenDareen akithibitisha hilo.
Rudia tena, mimi mwanao Abdul Juma Isaac Luninze sipo, almaarufu QueenDarleen, sipo kwenye ndoa. Natamka kwa kauli yangu, mimi mwanao Abdul Juma sipo kwenye ndoa.
Hiyo ni kauli ya Mwanahawa Juma QueenDarleen. Narudia tena kwa wale ambao hamjasikia jamani, kwa faida wengine, anasema Mwanahawa Juma anasema
Tena mimi mwanao Abdul Juma Isaac Luninze sipo, almaarufu QueenDarleen, sipo kwenye ndoa. Natamka kwa kauli yangu, mimi mwanao Abdul Juma sipo kwenye ndoa.
I see. Hizo ni kauli tata, kauli ngumu kumeza, kauli ambazo du ni hatari kweli kweli, lakini ndo hivyo. Mwanahawa kashatamka hayupo kwenye ndoa. Huyu akaja akasema kwamba QueenDareen kaamua kusalenda mwenyewe kwa sababu kwamba anakumbuka mwenyewe eti Mrs. Isiaka Mtoro. Namkumbuka, anasema mwenyewe, anasema mme wangu wewe unaniruhusu niongee? Ndoa bwana, hizi ndoa ni hatari sana. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, kwenye ndoa kuna vitu vingi, kwenye ndoa kuna majaribu, mitihani. Ukibahatika kuishinda basi unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ukibahatika kutoishinda basi pia unamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaambiwa bwana, ndoa ni kifungo cha maisha sawa, lakini pale ambapo mateso yanazidi basi inabidi tu unasema inshallah Mwenyezi Mungu akunipangia hii iwe yangu. Kwa una move on, unaamua kuachana na ile ndoa, unaendelea na maisha mengine. Mwingine anasema kwamba nikikumbuka ile mume wangu peke yangu naishiwa nguvu. Mwingine akaja akasema kwamba matashtiti kama yote na bado mpira sasa hivi umerudi kwa kipa. Kwa sababu kwamba mbona kama umepanic hivi QueenDareen? Kwa sababu kwamba mbona kama kwamba mbona kama hajaridhia. Kwa sababu kwamba itakuwa moyo hautaki ila mdomo unataka. Kwa sababu kwamba du jamaa sijui kafanya nini tena yani. Kwa sababu kwamba wacha niwe single tu. Kwa sababu kwamba mume wa mwenyewe anasema kwamba akafanya matashtiti kama yote sasa hivi amenyoka. Akome bwana. Kwa sababu kwamba da ila anaongea kwa uchungu, maskini ya Mungu. Da, yani mpaka moyo wangu umeniuma.
Mpaka moyo wangu umeniuma. Kwa sababu kwamba Isiaka wangu peke yangu mimi. Mwingine akaja akasema mbona makasiriko jamani dada yetu. Kwa sababu kwamba tuliochangia hiyo harusi michango inarudi au? Michango irudi, kiendacho kwa mganga waga kirudi. Au mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje, matashtiti kama yote, anasema na kujidai kote, leo kiko wapi? Kwa sababu kwamba da jamani, hataki jamani, mwacheni. Kwa sababu kwamba upo wapi sasa? Na huku kwetu ulishaondoka. Mwingine akaja akasema mkiambiwa msiingilie ndoa za watu hamtaki kusikia haya. Yamemkuta leo kamwachia mwenzake ndoa yake. Kwa sababu kwamba sijapenta mimi, mbona kasarenda mapema, sarenda wai wai, sarenda who, sarenda where, sarenda what? Sawa kwamba sijapenta mimi, mbona kasarenda mapema sana, sarenda wai wai, sarenda who, sarenda where, sarenda what? Mwingine akasema kwamba anampenda sana huyu dada, anajiamini bwana. Kwa sababu kwamba sasa nataka mume mwingine au kwa sababu kwamba Isiaka wangu peke yangu. Mwingine akaja akasema kwamba nakupenda sana we dada. Kwa sababu kwamba da mapenzi ni kiboko na ile mikogo yote na matambo yote leo kwenye mtandao unakiri. Anasema kweli mapenzi ana shujaa. Ndio maana nimeamua kukaa pembeni natafuna popcorn huku na wachola tu wanaoyatambia mapenzi. Mwingine akaja akasema kwamba kama na popcorn nyingine fanya kuni gaia na mimi turaksi wote kwa pamoja. Hawa ni watu ambao mapenzi wameshaweka pembeni na sasa hivi wameshaamua kufanya maisha yao wenyewe. So anasema yeye kazi yake sasa hivi ni kukaa tu pembeni na kuangalia watu wanaocheza na mapenzi. Anasema kwamba yeye wala hajishughulishi nayo kwa sababu mapenzi labda ishamfanya kitu kibaya. Mapenzi alishamtenda binti wa watu, mapenzi alimshamuumiza, akaona wai niendelee kuteseka, wache niwaachie wanaoyaweza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.